Ya Mungu, nimefurahi ile makaribisho iko hapa leo. Hey! Unajua, nimefika hapa kwa sababu ya mwaliko wa Mheshimiwa Mutuse ambaye huyu kiongozi chipukizi ameshikilia Kenya mzima kuweza kuua ukabila, na yeye mwenyewe amekuja mpaka kule Nandi, Nandi Hills kunishikilia mimi mwenyewe kule. Na wakati alinikaribisha hapa akaniambia niko na mkutano kubwa sana ya wamama. Kwanza wakati alikuja kule Nandi alikaribishwa na watu wengi mno kwa sababu ya ujasiri wake. Na sisi tukiwa na mgeni mkubwa kama huyo huwa tulimpee ng'ombe, na kisha kwa sababu vile mnavyoona kuna kitu inaitwangwa tall, dark and what? Handsome, si ndio? Sasa yake ni pamoja na akili kubwa sana. Sasa huko tunakamwambia ndugu yangu, tutakupea ng'ombe na pia tunataka tupate kitu kidogo, mbegu kidogo kutoka upande huu. Tukajaribu kumwambia tunataka kukupea mwingine, akaniambia mheshimiwa, ni sawa, nitachukua kwanza ile ng'ombe, lakini nataka ufike kwanza Ukambani ujionee. Haki ya nani, nimeona warembo leo hapa Ukambani. Wa mama si mko sawa jameni? Nimekubali Mutuse. Sasa wacha nitaleta Wanandi wafike hapa, tupangane pole pole ama namna gani? Lakini cha muhimu sana, nimekuja kuwashukuru nyinyi watu wa Kibwezi kwa sababu today finally tutaweka kaburi la sahau mambo ya ukabila. Wakati huyu mheshimiwa alituita bungeni kule nyuma nyuma kule, akatuambia waheshimiwa, hapo nyuma kuna mtu mwenye wakati serikali ilikuwa inakawanywa, kuna mwenye alikuwa anasema msipewe Wakamba vyeo kwa sababu yeye alikuwa na mawazo yake ni mambo ya shares. Akaendelea akiongea hiyo vitu akikawanya nchi yetu. Vile mmesikia, hata mimi natoka mlima wa Nandi. Huyu kijana chipukizi Mutuse akatuita na akatuambia, waheshimiwa, we have to make a decision for the future of our country. Wengine wetu kidogo tukamwambia, Mutuse, utaweza hii maneno? Yeye akasema mimi ni Mkamba kamili na mtaona mtajua mjui. Na alifanya ile jambo ambalo leo nimefika hapa kuja kuwashukuru, na ya pili kuambia Wakamba wote, jamii mzima, mimi natoka mahali ambapo ni wafugaji, na wakati uko na ndume, ndume akishafanya kazi kwa muda unaleta ndume mwingine, ama namna gani? Sasa kuna ndume amekuwa area hii, nataka niwaambie kuna ndume sasa mwenye tunaanza kumuona yeye vizuri kama taifa lote kwa huyu mheshimiwa. After 2027 nataka mumlete yeye after 2027. Haki ya Mungu, mimi naona rais katika sehemu hii. Wangapi wanaamini kuna rais, kuna hewa ya urais katika sehemu hii? Mnakubali hivyo? So mnakubali kwamba si tuanze kushikilia hao viongozi vijana chipukizi ambao wamejituma, ama namna gani? Mumesema hivyo? So nichukue kule Rift Valley niwaambie basi naona watu wao wamekubali. Mmekubali hivyo? La mwisho ningetaka niongee jambo ambalo lilifanyika jana. Tunaona watu wanaanza kuwa na vyama. Tumekuwa na vyama mingi over 90 kwa saa hii. Na hizi vyama ambavyo vinaletwa ni ile rejects. Ukiona official ni ile rejects ya watu ambao hatuwataki, watu wa kabila. Jana wameshikana hapo. Ningetaka waambie wa Kenya, take that as just something small. Tushikane wote kuwa kitu kimoja. Tusimame nyuma ya William Ruto na tupange a future that has no tribalism but a future of nationalism. Je, tuko pamoja hapo? So mnasemaje? Nichukue salamu zenu kule Nandi? Nichukue salamu zenu kule Nandi? Wacheni nione kwa wamama wa sehemu hii. Ai.
Haki ya Mungu Faruk, nimependa hii area. Hata sirudi, wacha nikae kae hii area kidogo. Tubaki na Mheshimiwa Bader yule wa kutoka Mombasa, sio? Tubaki na yeye. Mtatupanga. Mutuse, nimekubali maneno yako bro. Sasa hata mimi nilikuja vizuri na bado nitarudi, na mkiniita tena nitarudi, na mkiniita tena nitarudi. Kwa leo Mheshimiwa Faruk Sir Farouk Kibet, nimekuja na pesa taslimu 100,000.
Huyu mjumbe anatosha. Wajua Mutuse alikuwa constituency yake juzi. Mtu ambaye anajua urafiki ni mtu mzuri, ni mbaya. Huyu Benard Kitur tumpigie makofi na shangwe. Sasa wamama, ndio niite kiongozi wetu wa mwisho ili niite professionals. Ningependa niite walimu, teachers wa Mutianat, principals, professionals, business community, alafu waje haraka kidogo nipokee yao, alafu nitaita kikundi ya mwisho ambaye ni MCS kiongozwa na area MCA hapa. Wapi professional na NAT wakuja haraka tafadhali. Kama ulikuja kuunga wa.